Tune 00.0 Salafi FM Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakika siku ya leo tuna furaha kubwa sana. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihati. Lile jambo letu tulikuwa tunalipambania muda mrefu Waislamu, hasa sisi Waislamu masalafi, tunajiegemeza katika Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Jambo letu la redio ya kisalafi ambayo tunapata tabu, tulianza kupambania tangu kipindi kile katika kipindi cha Kurunzi ya Anwar Mvungi, wajua masheikh wa kisalafi kupitia vinywa vyao. Ilikuwa ikirusha mubashara kabisa na channel yetu pendwa ya Al Hilal Online TV. Basi jambo lile la redio limepata ufumbuzi alhamdulillah, na hii pia imechagizwa na ile kalima aliyotoa shehe wetu Abu Nufaida Hussein Sembe, Allah muhifadhi, kwamba tungepata kaje redio ketu jamani masalafi, basi ingekuwa ni raha kidogo. Basi kale ka ujumbe kale tulikachukua tukakasambaza waandishi wa habari chap chap, tukakaandika, kila mtu na channel yake akapambania katoka. Basi kuna Muislamu leo wakati anapitia stata zangu zile, basi akakuta ujumbe ule pale, na nilikuwa nimefafanua vizuri kwamba tukipata redio yetu labda inagharimu milioni 100 vifaa vile. Basi Muislamu ameshajitokeza ndugu yetu, Allah muhifadhi yeye pamoja na mali yake pamoja na familia zake, na hiyo ni sababu yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Ametoa masharti ndugu yetu huyu ambaye pia ni salafi mwenzetu alhamdulillah. Sharti la kwanza amesema redio ishike nchi nzima, kwa sababu jamii yetu kwa kweli hali ni ngumu. Kwa hiyo ishike nchi nzima ili watu waweze kupata neema hii ya Uislamu ambayo ni Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa waliotangulia. Sharti lake la pili nisimtaje kwamba ni nani, hiyo ni baina yangu mimi na yeye tu. Na mimi nimhakikishie kwamba kifua ninacho, hilo najiamini wala sina wasiwasi, kifua ninacho koromeo lipo, na Allah amenijalia kwenye hilo. Na Muislamu akishakwambia jambo lako kama usiseme, basi ni kutokulisema. Japo ndugu yangu Ali Hilali ameshaanza kuniambia Anwari, hata mimi uniambie ndugu yangu, kaambia kwenye hili kwa kweli utanisamea Ali Hilali, sitakwambia kwamba ni nani, lakini redio tumeshaipata. Kwa kuhakikisha kwamba siliseme, hata ndugu yangu kuzaliwa naye tumbo moja kitenge, pia sitamwambia kwamba ni nani ametoa redio hii, kwa sababu pia ataniambia bwana nani, nitamwambia hapana. Kuna Muislamu tu amejitolea. Baada ya kuona tangazo langu hili na tumeliweka jana tu, kwa hiyo ina maana hajafika hata masaa 24, basi Allah amejibu dua zetu. Kuna dua za hapo kwa hapo, kuna dua zinacheleweshwa kidogo, basi hili imekuwa ni la mara moja, tumeandika tu starter, kajitokeza Muislamu. Na kwa kweli jambo hili la redio ilikuwa ni kiu cha watu wengi, kwa sababu leo tu nimepokea message za watu wengi sana, watu kutoka sana sana kama watu walioani, watu wa Kenya, ndugu zetu wa Kenya wa Mombasa wamejitahidi sana, jamani tuchange hela, tukamwambia bado hatujaruhusiwa kuchangisha, kwa sababu mimi siwezi nikaanza kuchangisha kabla sijapewa ruhusa na mashehe zetu. Lazima tuwe na nidhamu kidogo, tukitaka kuchangisha tunapitia kwanza kwa mashehe watupe idhini. Lakini niliona tu kama ni yake kama tathmini ya redio inakuwa ni kiasi fulani, basi amejitokeza ndugu yetu msema yeye atagharamia redio. Kwa hiyo wale Waislamu ambao walikuwa wanataka, mwingine pia amechanga na ni shehe pia. Kuna shehe mmoja akatuma pesa, japo hali yake ni ngumu, lakini ametuma 100,000 na kutolea. Nimeshamrudishia pesa yake, tutachangisha kipindi kingine tutakapokuwa tumekwama, lakini redio tayari tushaamua tushughulikie. Masharti ishike nchi nzima na masharti mengine nisimtaje kwamba ni nani. Kwa hiyo nataka nipambane tuweze kujua kwamba frequency za hii redio kupata nchi nzima inakuwaje utaalamu, na nitahitaji pia wataalamu tushirikiane. Basi baada hapo tuliingia hilo jambo la redio yetu biidhnillah. Allah abariki nyote kwa kushirikiana katika hili. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.